Yes, mambo vipi mtazamaji wa Fety Media? Ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. He bwana, tunafahamu kwamba Harmonize amefanya balaa kubwa sana hapo Konde Gang. Hapa nipo na mshikaji wa Konde Gang, tutakwenda kujua mambo mengi zaidi ambayo yamekwenda kutokea. Inakuwaje bro?
Fresh kama kawa.
Kama mission yaje?
Ah, mishi fresh kabisa vipi lakini?
Kama kaa vipi pale Konde Gang wanasemaje?
Ah, Konde Gang poa tu tunaisikiliza Konde Gang kama kawa. Na bado inaendelea kuhit yani.
Siku mbili nyuma, si kama sikosei, kama tatu hivi, tuliweza kuona Harmonize pamoja na Posh Queen waliondoana katika urafiki. Issue ilikuwaje au sikuongea?
Ah, hivyo kwa kweli mimi sijaifuatilia maana si unajua mapenzi yao sijawahi kufuatilia sana, haijavuma sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa sijafuatilia hilo jambo. Kwa hiyo nilikuwa na mambo yangu binafsi.
Lakini wewe si mwanafamilia bwana.
Ah, yaani mwenye familia lakini sijui mambo yao kiundani maana wale ni wapenzi. Kwa hiyo hujui nini kimewasibu. Kwa hiyo siwezi jua.
Okay. Tunaweza kuona Harmonize ametoa ngoma ya Yanga Afrika si nini? Ya afu siku ya jana pia ameweza kuachia biti moja, lakini jinsi uimbaji tofauti ujana. Inakuwaje?
Ah, nyimbo ni kali, nyimbo ni kali sababu ukifuatilia nyimbo ya Yanga aliyoitoa ile nayo ni hiti na hii nyimbo aliyoitoa tena hii kwanza nimefundisha vitu ambavyo vipo na tunavifanya vijana sasa hivi. Alafu kaimbia kitu ambacho kipo na kinaonekana kwa jamii ya watu wengi yani. Na vipo kwa hata vijana sisi tunavifanya. Kwa hiyo kaimba kitu ambacho kimefundisha jamii yani.
Kwa baadhi ya watu wanasema Konde Boy kaishiwa idea ndio maana anaamua ngoma moja nakuta naimba mara mbili. Unaambia nini?
Ndio hata kama kushow idea lakini ukisikiliza ngoma yenyewe hata kama mtu anasema kushow idea, sawa idea.
Idea na melody, tunaona melody inapita zile zile.
Ndiyo melody zile zile, ila kikubwa ni kusikiliza yenyewe nyimbo kwanza. Kaongea nini? Hata kama kapeleka kwenye melody, lakini huyu ni msanii mkubwa sasa hivi. Kwa hiyo anachoimba bidi umsikilize amezungumza nini kwenye hiyo nyimbo. Na kina alichoimba kweli tumesikiliza, kama mimi mojawapo nimesikiliza hiyo ngoma na ngoma nimekubali, kafundisha kitu kikubwa sana katika hiyo ngoma.
Unaona kabisa hii ngoma inaweza kafika mbali kwa sababu ni ngoma fulani ambazo zinafanana.
Ah, tutaangalia lakini kwa mimi ninavyoiangalia ngoma itafika mbali kwa sababu mimi mwenyewe nimesikiza kidogo tu nimeona kitu kipo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye mwenye mtazamo anayejua nyimbo, ambaye anayejua nyimbo kwa inafundisha, hii nyimbo ni kali.
Unasema umesikiza kidogo tu, ina maana ishakuchosha kwa sababu ushaisikiliza nyuma, si ndio?
Ah, sijasikiliza nyuma ila nimesikiliza kipande kidogo ndio ambacho kimenigusa, ndio maana nikaja kuisikiliza tena hii nyimbo. Na nyimbo nimeona ni kali yani. Kuna vesi fulani nimeona kapita mule kali, kuna maneno mule kaongea mule ambayo ya kufundisha. Anakwambia ni ujana nini, tunakunywa pombe, wanawake, ndio vyote hiyo tunavifanya. Alafu vipo katika jamii, kwa hiyo kaviongea vitu ambavyo kama kutukumbusha jamii wengine tuwafunuke ndo na yapo kweli.
Lakini amesema huu ujana nitauachaje? Hapo naona kabisa nafundisha.
Lazima ujiulize ujana utawachaje kwa sababu kila siku ukiangalia hata wewe hapo ulipo wewe mwenyewe kuna vitu ambavyo vinakukuta kweli, yani unajifikiria kuna malengo yako unataka kuyaweka mbele, lakini sasa kuna vitu ambavyo vinakukwaza unaviona na kweli ujana ni maji ya moto. Na kweli kuna vitu unataka uvitimize, lakini kuna vitu ukiviona vinakufanya utulie kwanza. Na kweli nimezungumzia vitu ambavyo ni vizuri hasa kama wanawake nini. Wanawake ndio kitu ambacho wanaume kinatuchanganya sana. Kagusia hapo. Hata ndo kwa ndio maana kimemtokea.
Ni kwa nini Harmonize amekuwa anaachia ngoma, yani unakuta wiki moja ngoma mbili, anashindwa kumpa nafasi Ibra? Tunaona Ibra ana ngoma yake, lakini design kama sasa hivi ishafutika hivi, yani watu hawazungumzii sana, yani anazungumziwa yeye.
Anafanya hivyo kwa sababu ya kumchonga makali ili ajue kwamba kuna ushindani wa wasanii wengi yani kwamba na yeye kichwa chake kikomae ili ashindane, maana wasanii wako wengi sio yeye tu. Kwa anapofanya kwa kuimba anamchonga makali kwamba dogo aamke kwenye mziki naye aimbe sky, kama mimi nasikilizwa uwe imba.
Lakini msanii wake, kwa sababu Harmonize akifanya kitu waga watu wanakizingatia sana, yani mashabiki wa Konde Gang wanakizingatia sana kuliko akifanya Ibra. Yani kwa mfano kama Ibra amefanya video kama sikosei, lakini haijaenda kiiva, ni tofauti na vitu anavyofanya Harmonize baada ya kumuunfollow nini Poshi, ni jambo lilikuwa kubwa sana, ushaona. Na hivi sasa hivi tena amefululiza mangoma. Uone kama anamfifisha hivi, anaenda chini msanii wake.
Sijui kwa hilo lakini ukiangalia hata kwa Ibra, Ibra ni kidogo ni msanii anaimba na tunamsikiliza ngoma yake moja anamshirikisha. Kwa hiyo si kuna naona kuna mpango anataka kuuleta tena Harmonize ili kwa niaba ya Ibra, ila anapofanya hivyo kuimba na yeye, maana na yeye ni msanii. Kwa anavyoimba vile namwachia siku moja naimba nini, Ile ni kama ni kumkomaza msanii wake, yani awe juu. Na ukiangalia Ibra sasa hivi anakomaa, anaimba nyimbo ambazo nazo kali, kama toka ngoma na Mkontawa, ile ngoma nayo ni kali.
Lakini sasa mashirikisho.
Ndio ameshirikisha, lakini ukiangalia ndio hivyo msanii, lakini kapita vizuri. Na ndio kinachotakiwa vile msanii naye akomae. Kwa wasanii wako wengi, kuangalia kama kuna Divoice yule wa Rayvanny
Ni voice ya Wasafi.
wa Safi, nani Maco Voice, Maki Voice wa Rayvanny.
Maki voice.
Ukiangalia mpaka leo hatujasikia ngoma nyingine ametoa, lakini Ibra kuna ngoma amemshirikisha Harmonize ile inaitwa naniliu Zarau, kamshirikisha ile ngoma, unaona ni kali.
Dharau.
Kwa hiyo kile kitu ambacho anamweza naye anaimba na anazidi kumkomaza dogo. Kwa hiyo sioni kama kitu ni kibaya.
Ukutana na Harmonize tutamshauri aongeze msanii ama msanii aliye naye anamtosha, kwa sababu tunaona ampushi kwa ukubwa tofauti na WCB.
Mimi ninachoomba amuongeze msanii ili kwa niaba ya Ibra, ili ajue kabisa kuna mshindani mwenzangu, ili naye aendelee kuimba. Sababu akiwa peke yake anajiona yuko peke yake. Akimuongeza msanii mwingine atakuwa yule mwingine Ibra naye atakomaa, atajua kabisa na mwenzangu na ushindani hapa.
Lakini wakopo wengi wakina Country Boy, sio kina Angela, sio kina nani, inaonekana kabisa kumanage msanii ni kitu kigumu sana kwake. Anafeli wapi?
Kwa kipindi kile mwenyewe ndo naona hivyo, alikuwa naona kuna malengo yake kaangalia akaona hayako sawa, ndio maana amefanya hivi. Ila kwa Harmonize sasa hivi alipofikia na hela nini, anaweza kuchukua hata msanii mwingine, uwezo anao, ila naona target yake hatujaangalia ni wapi, au anamkuza Ibra awe mkubwa, hapa tujui ni nini.
Lakini Ibra ni mkubwa, anamkuza vipi sasa?
Yani watu
Tunaona ameganda katika level moja hiyo, haendi juu wala ashuki chini.
ndio maana najaribu kuzungumzia kwamba Ibra bado hajakuwa mkubwa kivile, ni Ibra ni msanii bado ni wa kawaida. Hajakuwa msanii mkubwa kusema kwamba uweze kumfanisha na Mbosso au la bla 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 au kama akina Zuchu, huwezi kumfananisha. Mbosso sasa hivi ni msanii ambaye yani akipiga ngoma yoyote unasikiliza. Ibra wanasikiliza lakini sio wengi, wachache. Ndio ule ukubwa ule bado hajafikia.
Sababu ni nini yani kwa wewe, kwa maono yako, yani unavyoona hapo kitu gani ambacho bosi wenu Harmonize anafeli hapo?
Sijajua maana Harmonize sasa hivi ana hela au sijajua ni nini ambacho kinamkwaza mpaka afikirie hapo. Sijajua Harmonize ni nafsi yake mwenyewe. Naona atakaa sawa, maana binadamu tunabadilika. Ila ataendelea kuwa sawa.
Au kuna watu wanasema si masuala ya mahusiano Harmonize ndio yanamfanya ajisahau sana, asahau wasanii nini.
Hilo lipo, maana ndio maana hii nyimbo alioimba hii kuna kitu kisikiliza mule ndani kinamgusa, ndio maana kuna vitu anataka vifanye, ila kama hivyo ndio ujana tena unamsumbua.
Kwa maana nyimbo kajiimbia jana.
Kajimbia yeye mwenyewe, ndio maana anajimbia kwamba ni ujana unanisumbua, lakini kuna vitu nataka nivitimize, nijenge majumba, magari na nini, nifanye vitu vingine, lakini ujana unanifanya mimi mpaka sasa hivi niko hapa.
Basi fresh sana mwanangu, nahisi nadhani atakuwa ashapata nani ujumbe wako, au sio? Muongeleshe Kimakonde kabisa ile elewe.
Poa, ana maalaji, anaelewa.
Ah, baridi sana.